Leo Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yangu mimi mwenyewe, halafu pia na kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu wa leo unasema nguvu iliyomo ndani ya maneno yaliyoandikwa. Haleluya. Nguvu iliyomo ndani ya maneno yaliyoandikwa. Bwana asifiwe sana. Maneno ni roho, yanaweza yakaandikwa yakaleta baraka, yanaweza yakaandikwa yakaleta laana.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu hufa, wakifa maneno walioandika yakiwa hai hayafi.
Ndio.
Ukisoma Biblia unaambiwa Mtume Paulo alikuwa akiwaandikia Wakorintho wa kwanza au wa pili. Mtume Paulo hayupo, Wakorintho hawapo, lakini maneno yaliyoandikwa kwa kuwa yako hai mpaka leo yananisaidia mimi, yanakusaidia na wewe. Mpe Bwana makofi na shangwe.
Ndio.
Haleluya.
Yes, amen.
Maneno yaliyoandikwa na mtu aliyekufa, watu wanaweza kumsahau ile mtu, watu wanaweza kusahau jina lake, lakini kwa habari ya maneno yake, marehemu alisema nini?
Ndio. Yes.
Wengine huacha usia. Sisi Waswahili wanasema ukiandika usia unajichuria. Hapana, hivi vitu vipo. Watu huacha usia, watu hufa, watu huzikwa, watu husahaulika, lakini maneno walioyaandika hayawezi kufa, hayawezi kusahaulika.
Ndio.
Hayo maneno yanaishi. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.